Somo la asubuhi ya leo nasema kurudi kushukuru. Kurudi kushukuru. Bwana asifiwe. Nimesikia Kahe mmeimba vizuri sana kwamba ukweli hakuna apasaye kushukuriwa isipokuwa Mungu mwenyewe. Tunapaswa kurudi kushukuru katika makambi haya. Kwa nini? Kwa sababu tangu mwaka jana Mungu ametulinda na tumefikia makambi haya. Tunapaswa kurudi kufanyaje? Kushukuru. Kitabu cha kile cha Luka sura ya 17 fungu la 11 mpaka 19, tutasoma mafungu hayo machache, alafu tufanye maombi tuone kwamba Mungu anategemea kuona sisi watu wa Tarakea tunarudi kushukuru kwa sababu ametutendea mambo makubwa katika maisha yetu. Kila mmoja wetu katika kambi hili ataonekana namna ambayo anafanya katika namna bora kwa sababu anakuja kushukuru. Bwana asifiwe. Kushukuru ni muhimu. Daudi katika kitabu cha Zaburi 136 fungu la kwanza anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Na kwa hiyo kisi tunachokwenda kukiona kinaona kwamba ni muhimu kushukuru. Luka 17 fungu la 11 mpaka 19. Kama kuna mtu anaweza soma, nitashukuru anisomee ili niweze kuwa huru kutoa maelezo ya somo hili. Luka 17. Mpatieni mchungaji Mike ili tusaidiane katika kusoma pamoja. Luka 17 fungu la 11 mpaka 19. Asante sana fundi mitambo, nasikia iko vizuri, tunaweza kwenda pamoja. Luka 17.
Luka 17:11.
Nasemaje?
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Ndio, ni kweli.
Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu wangapi?
10.
10 wakiwa waathirika wa ukoma.
Wakasimama mbali,
Hao watu wakasimama mbali,
wakapaza sauti wakisema,
wakapaza sauti zao wakisema,
Ee Yesu, Bwana mkubwa,
Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu.
uturehemu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukoma ni moja ya maradhi mabaya ambayo tunashukuru Mungu kwamba siku hizi ni kama hayapo vile. Lakini ukoma unakula ngozi. Ukoma unafanya mishipa yako kuwa hafifu, kusense, kuhisi. Hisia za ngozi yako zinakufa kwa sababu ya ukoma. Na kwa hiyo watu hawa katika wakati huo, ukiwa na ukoma unatengwa kulingana na Mambo ya Walawi sura ya 13. Utapata nafasi usome nyumbani. Mambo ya Walawi sura ya 13 inatoa maelekezo namna ambavyo wakoma walikuwa wakitengwa katika jamii, maana ukoma unaambukiza. Na kwa hiyo makuhani waliruhusu kufanya check up. Wanafanya check up ya ngozi za watu. Ukikutakana na mabaka mabaka ambayo yana wasiwasi, basi unatengwa na jamii, unakaa mbali. Na ndio maana katika tukio hili Yesu alipokuwa anasafiri akakutana na hao wenye ukoma 10, wametengwa kutoka katika familia zao, wametengwa kutoka katika jamii waliokuwa wanaishi. Na walipomuona, na huenda walikuwa wamegundua kwamba Yesu anaponya, na kwa hiyo wakataka rehema zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakataka rehema zake. Makambi haya tumegundua kwamba Yesu anaponya, na kwa hiyo tumekuja kutaka rehema zake katika makambi haya. Maana Yesu ni mponyaji, Yesu ni muumbaji, Yesu ndio kila kitu katika maisha yetu. Na kwa hiyo tumekuja hapa, lengo si kula chakula, lakini lengo kubwa ambalo tumetuleta hapa ili tutakasike katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Endelea kusoma, Pastor.
Fungu la 14.
Naam.
Alipowaona aliwaambia,
Alipowaona aliwaambia.
enendeni mkajioneshe kwa makuhani.
Asante sana. Alipowaona, ngoja nikwambie ndugu zangu, Yesu anakuona katika dhiki yako. Yesu anaitambua, anaiona. Katika kuhangaika kwako kote, Yesu anakuona, Yesu anakujua. Yesu anatambua unakaa Tarakea, anajua ukoma wako, anajua changamoto zako za maisha, na Yesu amekuona.
Na Yesu akikuona anakushughulikia.
Amen.
Bwana asifiwe. Aha.
Ikawa walipokuwa wakienda
Yesu akawaambia waende wakajionyesha kwa makuhani. Anasema walipokuwa wakienda,
wakatakasika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watu wasingetii agizo la Yesu wasingepona. Ngoja niwaambie ndugu zangu, makambi haya tusipotii maelekezo tunayopewa katika makambi haya hatuwezi kupona. Lakini unaona walipoambiwa you have to go, lazima muende, walienda bila maswali. Najua siku hizi washiriki mna maswali mengi sana, eh? Na swali gani? Wewe nenda kwa Yesu upate kupona.
Amen.
Maana yeye ndiye anayetengeneza maisha yetu. Nilipokuwa nimetoka nyumbani kwetu, mimi sikuwa na kanisa, sikuzaliwa mshiriki na sikuzaliwa na dini. Nilikuwa mpagani, tunafanyia mitambiko. Hebu nione ambao wametoka katika sekta ya upagani kuja kanisani. Aha. Mungu awabariki. Na mchungaji naye ananiunga mkono, naye amekuwa katika upande wetu. Sasa nilipokwenda, mimi nimesomea hapa Ilboru Secondary School hapa Arusha. Kutoka huko nyumbani kwetu Musoma, nikachaguliwa na serikali ya Jamhuri. Nilipomaliza darasa la saba, nikaambia wewe unajiunga na secondary school ya Ilboru iko pale Arusha. Nikasafiri nikaja huko. Tulipokuwa katika mstari form 1, shule nzima tumesimama, tunapewa maelekezo. Anasema headmaster anasema, jamani, form 1 kila mmoja ajiandikishe kwa dini yake. Nikamuuliza aliye pembeni yangu, ana maana gani kwa dini yake? Kwa sababu mimi sina dini. Kwa hiyo sasa nitangaze watu ambao na dini yangu, ni sasa nitajiandikisha kwa nani? Ikanipa wasiwasi nyingi. Kila mtu ajiandikishe kwa dini yake. Ha? Kwa dini yake? Nitaenda kumuuliza nani dini yangu sasa? Baadaye akili yangu ikasema, James, usihangaike na dini. Wewe jiandikishe kwa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amina.
Ha? Kwa hiyo mimi sikuhubiriwa na mwinjilisti. Sikuhubiriwa na mchungaji, wala sikuhubiriwa katika makambi haya. Mimi nilihubiriwa na headmaster ambaye hakuwa Msabato.
Amen.
Maana ndiye aliyetangaza mstarini kabisa, jamani, hapa kabla ya darasa lazima tuende tukasali, kabla ya darasa. Kwa hiyo kila mtu ajiandikishe kwa dini yake. Nikatii kwenda kujiandikisha, nikachagua kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amina.
Sikujua content yoyote, sikujua kilichomo katika Waadventista wa Sabato, maana nilikuwa mpagani. Jamani, jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa nilipojiandikisha nikapewa Biblia. Na kulikuwa na mzee mmoja anatoka Buruka anakuja kutufundisha dini pale pale Ilboru Secondary School. Nikasoma form 1, form 2, nikaomba nibatizwe. Nikafanya mtihani nikashindwa, maana sikuwa nimejua sana Biblia, maana zamani hizo wachungaji, wazee wa kanisa walikuwa very strict kwamba lazima ujue Sabato ni nini, inaanza saa ngapi na inamalizika saa ngapi, ujue fungu la 10. Ujue vyakula, ujue angalau ujue vitu. Bwana asifiwe. Ujue hili kanisa linasimamia nini. Ufahamu angalau vitu. Usibatizwe kwa sababu unajua tu Jumamosi. Unabatizwa ukifahamu angalau mambo machache kuhusu kanisa hili. Kwa hiyo mzee akasema usikate tamaa, endelea tu kujifunza. Bwana asifiwe. Kwa kweli nikaendelea kujifunza mwaka wa 3, nikafanya mtihani tena, nikafaulu. Mnitie moyo.
Amina.
Nikafaulu, nikabatizwa pale Buruka.
Amina.
Mshirika wangu wa kwanza mpaka nionao mpaka leo nilibatizwa Buruka.
Amina.
Kwa hiyo North East Tanzania Conference ni nyumbani kwetu kiroho.
Amina.
Kwa hiyo napokuja hapa nina reflect back, naangalia nyuma, nasema jamani, nikiwa natoka kwa miguu kutoka Liboro Secondary School napita chuo cha ufundi, hakikuwepo wakati huo, hakikuwepo. Lakini chuo cha ufundi hakikuwepo wakati huo. East Africa Community, zile nyumba zote hazikuwepo. Nilikuwa ni pori mpaka kwenye uwanja. Hapo kulikuwa ni pori tupu. Tunatembea kwa miguu kwenda kusali kule Buruka. Na nikabatizwa katika kanisa hili.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kuna sababu pia katika makambi haya nami kurudi kushukuru. Semeni amina.
Amina.
Yaani usipokubali kwenda hutabarikiwa. Hawa tunaambiwa walipotii sauti, usema walipotokuwa wakienda, as they were going, walipokuwa wakienda wakatakasika. Kwa hiyo utiifu kwa Mungu unaleta baraka katika maisha yetu. Endelea kusoma pastor.
Fungu la 15.
Ndio.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona huo ukoma,
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
alirudi kwa Yesu akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake,
Akaenda kwa Yesu akaanguka kifudifudi. Kifudifudi ni kufanyaje? Ni kuangukia kushoto? Unaangukia vumbi yote, unalala mavumbini kote, unasema asante Yesu kwa kunifanya nimepona katika maisha yangu. Naam, akasemaje?
akamshukuru.
Akamshukuru.
Naye alikuwa Msamaria.
Naye hakuwa Myahudi. Inaonekana wale tisa walikuwa Wayahudi. Inaonekana wale tisa walikuwa Wasabato waliozaliwa. Samahani kusema hivyo. Lakini wakati mwingine najua tunafanya mazoea ya dini, mazoea ya dini kiasi kwamba hata tuone mambo makubwa ambayo Mungu anatufanyia. Mazoea ni kitu kibaya. Jamani, makambi haya turudi kushukuru. Unaweza ukaona tangu mwaka jana mpaka mwaka huu mambo ambayo Bwana amekufanyia. Kijana mmoja, mama mmoja kwa kwaya ambako natoka, mama mmoja kwa mwaka kama 40 hivi, alikuwa bado kijana. Alikuwa anaimba, alikuwa anampenda Mungu. Alihudhuria makambi kama haya, akawa anaimba. Alikuwa katika makambi hayo, maana aliugua akafa. Watoto wake wasema, our mother, mama yetu, mama yetu, wanalia kwenye jeneza, mama yao amefariki. Lakini sisi watu wa Tarakea, Mungu ameturuhusu makambi haya, tupo, lazima turudi kushukuru.
Amen.
Na ili kuona kushukuru, makambi yajae watu wanaotambua, waliogundua, watu waliogundua. Maana huyo alifanyaje? Aligundua kwamba amepona. Na unajua makambi haya yatakuwa ya maana sana tukigundua kwamba Mungu amefanya mambo makuu katika maisha yetu.
Amen.
Hata hizi sadaka za shukurani si za kuja kwa kamueni. Kwa sababu tunakamuana sana. Yaani tunakuja wenyewe, maana yule mtu si alirudi mwenyewe. Jamani, mwambie mwenzako umerudi kushukuru. Mbona wengine mmejikalia tu, mwambie umerudi kushukuru. Bwana asifiwe. Na kambi hili litakuwa mfano mzuri wa makambi bora hapa Tanzania, maana tutarudi kushukuru Mungu. Bwana pewe sifa. Na mimi ni mojawapo narudi kushukuru. Yesu anapenda utaratibu. Kitu ambacho nimejifunza hapo, Yesu anapenda, semeni sasa, Yesu anapenda Unaona, Yesu angeweza kusema poneni mpone, si wangepona?
Utaratibu.
Kwani ameponya wangapi? Kuna aliyetema mate akatufanya akapona. Kuna viwete wamesimama, kuna alifufua wafu. Hawakwenda kujionyesha kwa makuhani, lakini kwa sababu utaratibu ulikuwa umewekwa. Nimeambia mambo ya Walawi 13, utaratibu ulikuwepo kwamba makuhani walipewa utaratibu wa kukagua watu ngozi zao.
Akisema wewe una ngozi ambayo inaashiria ukoma, unatengwa. Kwa hiyo unaona Yesu alijua hilo, na Yesu ndiye alikuwa ameweka hao makuhani. Kwa hiyo yeye asingechukua tu akasema basi nendeni nyumbani. Akasema enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, maana makuhani ndio waliosema mtengwe. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Semeni amina. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Yesu alifuata utaratibu. Aliyosema mwende mtengwe, na sasa burudi mwende, usema tumepona. Akasema nendeni sasa nyumbani. Maana Yesu ni Mungu wa utaratibu. Bwana asifiwe. Fungu letu la mwisho, Wakorintho wa kwanza 14:33 na 40. Soma. Wakorintho wa kwanza sura 14 fungu la 33 na 40. Soma.
14, Wakorintho wa kwanza 33, 14, 33 na 40.
Anasemaje?
Fungu la 33 maandiko yanasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani,
Anasemaje? Kwa maana Mungu wetu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa nini? Wa amani.
vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Mungu anapenda kuona amani katika makanisa yetu. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Ndio maana kwaya ya Kahe iliombwa ikaja, wasingekuja wenyewe, wangekuja tu wenyewe, mchungaji angesema nyie kwani nani hapa? Mimi nisingekuja sema leo nataka kwenda kuhubiri Tarakea, hakuna kitu kama hicho. Conference hiyo inafahamu mimi niko hapa. Mwenyekiti anafahamu mimi niko hapa. Maana Mungu wetu ni Mungu wa nini? Washiriki, tufuateni utaratibu katika kanisa hili.
Amina.
Kuna watu wanajiendea. Mungu anakataa mambo yasiyo na utaratibu. Mungu wetu anataka order.
Amen.
Anataka utaratibu. Fungu la 40.
Fungu la 40, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Anasemaje? Mambo mangapi? Yote yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Niwapongeze sana watu wa Tarakea, namna ambavyo mmefanya arrangement, namna ambavyo mmeweka vizuri. Simseme amina sasa. Unaona kibweta kizuri, viti vimepangwa vizuri, mahema, watu wamekaa, mitambo, kila kitu kimewekwa vizuri, chakula kizuri.
Amina.
Unajua sasa mzima unakwenda hakuna oda, kila kitu ni yaani unaanza tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hawa watu akili zao zina utaratibu. Unajua, ngoja niwaambie, ukienda kwa mji wa mtu, wangapi wananisikiliza? Ukienda kwa mji, mbona mmalizi? Ukienda kwa mji
Wa mtu.
ndio utafahamu huyo ni mtu ama sio mtu. Wewe kuniona hapa mimi nimevaa masuti, mimi yaani hiyo sio qualification na mimi kwa mtu mpaka ufike nyumbani kwangu. Unaenda kwa nyumba mtu hata papai hakuna, hamna hata kamti ka papai. Lakini nyinyi ni watu. Uangalie nyumba nayo lala, angalia choo ambacho anajisaidia, unaangalia kumbe huyu ni mtu. Maana hivyo ndio vinapima who you are. Yaani anapima uwezo wako wa kufikiri na kufanya maamuzi ya vitu. Hicho ndicho wewe. Mungu atubariki mchana wa leo. Turudi kushukuru. Tuna kila sababu ya kurudi kushukuru katika kambi hili.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mchungaji hajaniambia kuhusu ubatizo, lakini nadhani hakuna makambi yasiyo na ubatizo. Katikati yetu wapo ambao wanasema kwa neema ya Bwana sijabatizwa na naomba mwaka huu nibatizwe, neema hii ya Bwana imenishukia. Nione mikono yenu. Mungu akubariki. Kuna wengine ambao wanasema watabatizwa katika makambi haya, na maana yuko dada mmoja pale. Kuna mwingine? Basi tuendelee kuleta pia wengine. Asante sana dada, nimeona pale naye amenyosha mkono. Tunapoenda kumalizia, basi umemaliza, maliza afu tuende kuomba.
Imeisha.
Mesha. Yule mtu alipogundua, unajua ngoja niwaambie watu wa Tarakea, ni vizuri ku reason out, ugundue. Shida ya watu hatugundui, hatutafakari kugundua namna ambavyo Mungu ametufanya katika maisha yetu.
Mimi ni kati ya watu ambao wanamwadimaya Mungu. Mungu, mimi mpagani leo mnanipa heshima kubwa sana mpaka nahubiri watu wa Tarakea wananisikiliza. Mpagani yuko mpagani, umenifanya kuwa chombo chako. Namshukuru sana Mungu.
Amina.
Makambi haya turudi kushukuru.
Amina.
Wangapi nasema Bwana tusaidie kujifunza kushukuru, na makambi haya tutarudi kushukuru. Nyosha mikono, tusimame.